Mwenyezi Mungu na Baba yetu uliye mbinguni, tunasema ni asante kwa kuna mapendo yako. Umekuwa nasi tokea asubuhi, mchana na hata wasaa, jina lako lihimidiwe. Tunakwenda kuendelea na kipindi chetu, nenda kawe nasi kuanzia mwanzo na hata tamati. Kwa ndivyo tunavyoomba tukiamini katika jina lako Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Karibu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kiti kiko hapa hakina mtu. Kwa wale ambao mmesimama, unaweza ukasogea ukaja ukakaa hapa. Ni wangapi walikuwepo jana? Ngoja nikueleze kitu fulani. Hakikisha unapata mlo kamili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kastori kafupi kidogo niliwahi kuambiwa zamani, sikumbuki ni sehemu gani, lakini kuna wamishonari fulani walienda kutembea kwenye makazi ya wale watu wanao bado ambao wanakaa maeneo ya porini. Kwa mfano Tanzania tunao wa nini? Wahanzabe. Sasa sijui hii ilikuwa ni nchi gani, lakini wale wamishonari walipofika wakasema jambo la kwanza kabla hatujawaambia habari za Yesu, tuwapatie mavazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwapatie nini?
Mavazi.
Wakasema vazi ambalo tutawapatia ni suti. Yaani kuanzia koti, shati, tai, suruali na wale wa mama kuna suti za kike. Jamani, kuna suti za kike?
Yeah.
Mpaka viatu. Sasa siku ya kwanza walipokuja wakaja na suruali na sketi. Waliokuja siku hiyo wakapewa wote suruali na nini? Na sketi, kutokana na jinsia zao. Siku ya pili wakaja na hizi za juu, sijui ni shati, wengine mnaita blouse. Siku iliyofuata wakaja na makoti. Siku iliyofuata wakaja na tai. Siku iliyofuata wakaja na soksi na viatu. Sasa jiulize, mtu aliyekuja siku ya mwisho aliishia kupata nini?
Soksi na viatu.
Alafu kwingine yupo Hakikisha katika kujifunza hauachi kipengele hata kingapi?
uchi. Kimoja.
Hata kimoja. Karibuni. Kwa hiyo endelea kufuatilia kile ambacho tunajifunza. Tunajifunza habari yalikuwa tunasoma kichwa cha somo kile ambacho kinasema asili yetu. Tukaangalia mitazamo ya wanadamu ile ni baada ya dhambi. Watu wakaanza kufikiri kwamba hakuna habari ya uumbaji wala hakuna Mungu. Kwa hiyo tumeibuka, tumetokana na mrundikano wa takataka, joto likawa kali, vikatokea viumbe, tukatokea na sisi. Yani ni vitu fulani vya kuzukazuka kama maisha fulani ya bahati nasibu. Ndio maana watu wa aina hii naamini watakuwa wanaishi maisha ya kubahatisha bahatisha. Lakini kuna uhakika kwa mtu yoyote ambaye anaamini kwamba yuko Mungu aliyeumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko Mungu aliyeumba.
Amen.
Sasa lengo la kujifunza haya yote, tunataka kujua ikiwa Mungu yupo, Mungu ametuumba ni kweli, ni kwa nini tunaishi katika maisha magumu? Ni kwa nini kuna uovu? Kwa nini kuna matendo yasiyo ya kibinadamu katika ulimwengu wa sasa hivi? Ni wangapi wanajua kwamba sasa hivi kuna vita zinaendelea? Hakuna amani, kila siku ni vilio. Kwa nikifuatilia Al Jazeera kule Palestina hapafai tena. Si sehemu rafiki kwa makazi ya mtu. Sasa imehamia, imetoka tena kule, ugomvi sasa ni kuna nchi tatu zinalumbana. Marekani inasimama na Israeli kumvamia Iran. Hakuna amani. Kila mmoja anataka kuonyesha kwamba yeye ana nguvu. Wakati haya yote yanatokea, kuna watu wasio na hatia wanakufa, watoto na wakina mama wanapoteza maisha. Mungu anakuwa wapi wakati haya yote yanatokea? Biblia imebeba majibu yote. Usiogope kufuatilia. Leo tuna kichwa cha somo kinachosema utakatifu na chimbuko la dhambi. Haleluya.
Amen.
Utakatifu na chimbuko La dhambi. Hebu tuanze kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Wangapi wana Biblia? Asiyesikia la mkuu. Wangapi wana peni na karatasi? Mwenye sikio na afanye nini?
Sikia.
Unapojifunza, inapokaa kwenye akili, inakusaidia wewe kujiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni.
Amen.
Maana ndilo tumaini la Mkristo. Yaani hakuna tumaini lingine, ni Yesu arudi tuondoke. Haleluya.
Amen.
Soma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Nasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Aha. Sawa. Aha. Sawa. Sawa. Aha. Kuna somo moja linaitwa literature. Wangapi wanasoma literature hapa? Siulizi swali na nani tuna ndani ya literature kuna kipengele fulani kinaitwa ni flashback. Mmeshawahi kusikia hiyo kitu? Flashback, mshawahi kusikia? Yaani kwa mfano story inaanzia mwishoni kurudi, sio? Yaani inatoka mwishoni inakuja mwanzoni. Jamani, niko sahihi? Sawa. Sasa hapa kuna watu wanasema hivi, inaaminika kwamba mtu wa kwanza sio Adamu. Mitazamo ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema mtu wa kwanza sio nani?
Adamu.
Ati kwa sababu katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 Mungu akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alafu baada ya hapo mwisho wa siku ukienda katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 7 ndo anaelezea kwamba namna ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu. Alafu huyu mwanadamu aliyeumbwa katika sura ya pili ndiye akaitwa Adamu. Kwa hiyo inaaminika kulikuwa kuna watu wa kwanza kabla ya Adamu. Huo ni utapeli. Tunaelewana vizuri?
Yeah.
Hii ni, kuna sehemu ni mfumo wa fasihi, sawa eh? Yaani kuna vitu kuna namna ya kuandika. Sasa alivyoanza kuelezea kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Alafu sehemu ya mwisho akasema zaeni mkafanye nini? Mkaongezeke, mkaijaze nchi, sio?
Yeah.
Anapokuja sura ya pili, kwa sababu katika sura ya kwanza hakuelezea namna ambavyo alimuumba mwanadamu, katika sura ya pili mstari wa 7 anaelezea sasa namna ambavyo Mungu alimfinyanga huyu mtu. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya akakwambia kwamba ati kulikuwa kuna maisha kabla ya Adamu na Hawa. Huo ni utapeli wa maandiko. Haleluya.
Amen.
Yaani unajua sasa hivi watu wamejiwekeza sana katika kuhitaji kuwa maarufu. Na sasa kwa sababu wanadamu tayari wameshachanganyikiwa, watu wanatafuta vitu ambavyo vikizungumzwa watu watakuwa wanashangaa. Hawahitaji tena ukweli halisi wa neno la Mungu, wanahitaji kudanganywa. Mtu wa kwanza katika ulimwengu huu ni Adamu na Hawa. Hebu soma sura ya pili mstari wa 7 Mwanzo.
Sura ya pili mstari wa 7 neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Sawa. Ndio. Nafsi hai. Uumbaji sasa Mungu anaelezea. Ni kweli alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Lakini katika Mwanzo sura ya kwanza alisemaje? Kwa sababu wengine viumbe vingine vyote Mungu alitamka. Sio?
Yes.
Akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Akasema nchi na itoe miche izae matunda katika aina zake, kila aina ya ndege, wanyama na alitamka. Lakini alipofika hatua ya kumuumba mwanadamu akakaa chini akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano gani? Akatumia mikono kumfinyanga mwanadamu.
Amen.
Mtu asikutapeli ati kulikuwa na maisha kabla ya Adamu na Hawa. Na kuna wengine wanasema kuna mwanamke mmoja sio aliyekuja aliumbwa, ati aliumbwa ana nguvu sawa na Adamu. Yaani ni kumfanya Mungu kuwa dhaifu asiyejua mbele. Sikiliza nikwambie, Mungu ninayemjua mimi ambaye ndiye Wakristo wanayemwamini anafahamu yajayo, yaliyopita na yanayokuja. Haleluya.
Amen.
Yaani anajua kila kitu, kwa hiyo chochote anachokifanya anajua ni kitu gani anafanya.
Amen.
Sasa kusema kwamba eti amemuumba huyu alafu baadaye yule akamgeuka tena, si, yani kumhafifisha, ndio hizi vitu vyote tunasema kukataa kile ambacho Mungu amekifanya, kukataa kile ambacho Mungu amekisema ni kuudhalilisha utawala wake. Leo watu wanakikosoa hichi kitabu ati kina mapungufu. Tengeneza na wewe ya kwako. Yaani andika Biblia yako ambayo haina mapungufu. Haya, sura ya kwanza mstari wa 28. Mwanzo.
Sura ya kwanza mstari wa 28 inasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke.
Sawa. Asante. Baada ya kuumba, Mungu akaviambia viumbe vyote akiwemo mwanadamu kwamba zaeni mkafanye nini?
Ongezeke.
Sasa kuna watu wanasema, tutakuwa kujifunza mbele, kuna lile tunda la katikati. Angalieni dunia ilivyoharibika. Lile tunda la katikati wanasema sio tunda. Halo?
Yes.
Wanasema sio nini?
Tunda.
Sio tunda. Lakini yalikuwa ni masuala ya ngono pale. Kwa hiyo inaaminika kwamba Adamu alikuwa ana force, yani ana force kufanya hivyo wakati Mungu bado hajaruhusu. Sasa kulikuwa kuna mfumo mwingine wa kuzaa tofauti na ngono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatoka hapa uwe unaelewa kabisa kwamba Mungu ametengeneza mifumo yake na anajua kitu gani anafanya.
Amina.
Usikubali kudanganywa. Alafu tunadanganywa kwa sababu hatupendi kusoma. Wewe utakuwa ni mtu wa kuitikia tu amina, amina, utaitikia mpaka Yesu anarudi. Alafu mwisho wa siku na mbinguni huendi. Ulikuwa unasema amina kanisani na mbinguni huendi. Sawa, lengo leo tunakwenda kuangalia baada ya Mungu kuumba hivi vyote, anasema natazama kila kitu kilikuwa chema. Ellen White kuna kitu amekiandika katika kitabu cha Patriarchs and Prophets, wazee na manabii, katika ukurasa ule wa pili kama nitakuwa sijakosea, naomba ninukuu. Kuna title anasema creation, uumbaji. Anasema hivi: as the earth came forth from the hand of its maker, it was exceedingly beautiful.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yani wakati dunia inatoka kwa, yani baada ya Mungu kumaliza kuumba, akaiachia, alipoiachia, alipouacha ulimwengu akautazama, yani anajaribu kuwaza akiwa anautazama kwa mbali kwamba nimetengeneza kitu bora.
Amen.
Kulikuwa kuna inavutia, na kwa sema anaandika anasema hata mabonde na milima tunayoiona leo inayotisha, Mungu hakuumba hivyo. Mungu aliumba katika, alitengeneza milima na vilima. Katika miteremko kuna namna Mungu alifunika na nyasi zenye ukijani ambazo hazikauki. Naomba nikukumbushe, hata hali ya joto lililozidi ni kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo Mungu alipomaliza kuumba akatazama akasema ni chema sana, kila kitu ni chema, kinavutia. Lakini pia hata Adamu inaaminika alipoumbwa ubongo wake uliumbwa katika kuyatafakari mapenzi ya mbinguni.
Amina.
Alikuwa mtakatifu, walikuwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Mwanzo sura ya pili 15.
Mwanzo sura ya pili mstari wa 15.
Aha.
Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Sawa. Sawa, mnaenda mpaka 19.
Mstari wa 19 unasema, Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
Sawa. Sawa, katika bustani ya Edeni kulikuwa kuna miti ya matunda yote mengi ya kutosha, lakini kuna mti unaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Akaambiwa huu mti usiutumie kwa chakula, maana siku utakapoutumia utakufa hakika.
Katika utii kuna baraka, na usipokuwa mtii unaufungua mlango wa dhambi.
Amina.
Jukumu la Adamu na Eva ilikuwa ni kutii peke yake. Kwa hiyo kabla ya haya yote Mungu anatoa maelekezo. Ni kweli nimekuweka katika bustani, ni kweli nimekufanya kuwa mfalme wa dunia, ni kweli nimekufanya kuwa kila kitu katika ulimwengu. Adamu, unaniwakilisha mimi niliyeumba. Sikiliza ninachokwambia, tumia yote, lakini mti huu usitumie. Leo wavulana na wasichana wa siku hizi, mnapopewa maelekezo huwa mna tabia ya kuhoji sana maswali. Bwana wewe bwana bado ni mwanafunzi, umri wako bado ni mdogo, miaka 17 bado ni mtoto mdogo. Hebu sikiliza, usijishughulishe na matendo ya ngono. Mtaanza kuhoji, yaani ile raha yote ile, raha yote ile kweli mimi niache? Pale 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 wakati mzazi anaongea mtu anaitikia tu sawa. Akija shuleni kuna kajamaa kanamwambia, you know, when I'm drinking water I feel like you are inside of the glass. So I saw, yani nakuona ndani ya glass. Nikiwa nakunywa maji ninakuona ndani ya glass. Alafu huyo jamaa yuko form ngapi?
Ndio.
Au form ngapi?
Form 1.
Huyu jamaa yuko form 1, anategemea pesa ya matumizi itoke wapi?
Nyumbani.
Anategemea nguo ya ndani itoke wapi?
Baba.
Anategemea ada ilipwe na nani?
Baba.
Alafu leo kuna mtu anamwambia akinywa maji anamuona kwenye Uwezo ukatoboa hata siku hii.
Basi.
Yaani niliwaambia umaskini unatengenezwa hivi. Wakati wa kusoma mtu anaweza kuolewa. Alafu sasa akishazingua kwenye masomo, ameshakuwa mtu mzima na mamvi, ndo anawaza napaswa kurudi shuleni. Muda wa kutafuta pesa, mtu arudi wapi?
Shule.
Wewe utakuwa maskini tu. Kila jambo lina wakati Usihoji mambo ambayo umeshaelezwa.
wake.
Haina maana wewe kufanya mambo ambayo umekatazwa, alafu unataka kujua kwa nini. Alafu jitahidi mwili uongozwe na nini?
Kiu.
Naomba muitikie, mwili uongozwe na nini?
Kiu.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa shida inakuja hapa. Ufunuo 12 mstari wa 7 mpaka 9. Ni kweli Mungu ameumba kila kitu kikuwa kiko perfect, chema kabisa, kinavutia katika mvuto wake. Shida inakuja hapa. Hebu soma hiyo.
Ufunuo 12 mstari wa 7 unasema, kulikuwa kuna vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Aha.
Mstari wa 8. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mstari wa 9. Yule joka akatupwa, yule joka mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Shida imeingia hivi mahali alipo Mungu. Hebu naomba mnisikilize kwa umakini. Unajua Mungu ni mtakatifu kuliko mnavyofikiri. Yaani msimchukulie Mungu kama mwana, yani kama mshikaji. Yaani Mungu sio wa hivyo. Mungu ni mtakatifu kweli kweli. Na tumesema kwamba anajua yaliyopita, anajua yaliyopo na yanayofanyaje?
Yanayokuja.
Na utakatifu wake wote na namna ambavyo mbingu ilikuwa imeumbwa vizuri. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, yule Yohana wa kisiwa cha Patmo aliyeeleza alikosa hata lugha za kueleza namna ambavyo ule mji umetengenezwa vizuri. Mbinguni ni mahali patakatifu, lakini inatokea vita. Sasa vita hii iko katika pande mbili. Pande ya kwanza ni vita ya mawazo, hoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hoja tutajifunza kivipi? Lakini sehemu ya pili inaonekana kuna nguvu pia ilitumika. Haleluya.
Amen.
Hebu nitanukuu nani ya kitabu cha Pendo Lisilo Kifani ameandika Ellen White. Yeye anasema hivi, Ibilisi kule mbinguni alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer alikuwa ni malaika mkuu. Hebu soma kitabu cha Isaya 14:12 mpaka 14. Sijui muda umefika saa ngapi? Baada ya dakika ngapi? Baada ya dakika 5. Ehe.
Isaya 14:12 nasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Sawa. Sawa. Aha.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Sawa.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Sawa.
Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
Okay, inatosha. Ellen White ameandika hivi, huyu malaika mkuu alikuwa anaitwa Lucifer. Na kusoma kitabu cha Ezekiel anaeleza namna ambavyo aliumbwa. Ndani ya mwili wake kwanza anasema uliumbwa kwa kila namna ya madini. Haleluya.
Amen.
Mmesha kusikia madini yanaitwa samawi, si samawi si. Mmesha kuyasikia?
Kwenye Biblia.
Hayo hutayaona. Aliumbwa kwa mfumo wa kutisha, na ndani ya mwili wake viliwekwa vifaa vya muziki. Inaaminika kwamba hata wakati anaimba alikuwa na uwezo wa kutoa sauti 12 kwa wakati mmoja. Ni wa kipekee sana, na anatengwa kuwa wa pili baada ya mamlaka ya Mungu. Yaani akishatoka Mungu, yani ile tukisema uungu mnaelewa eh? Yaani baada ya ule uungu yeye ndo anayefuata. Kwa hiyo hakukuwa na kiumbe kingine chochote kilicho juu yake zaidi ya Mungu wa wapi?
Mbinguni.
Tutakuja kujifunza Mungu wa mbinguni yukoje. Sasa kwa namna alivyokuwa ameumbwa akajitazama hivi, jinsi nilivyo kweli mimi ni wa kumuona Kristo na kumsujudia? Hapana. Kosa lilikuwa ni hili, na dhambi ikaingia hapa. Kiburi cha uzima. Namna alivyoumbwa vizuri akaingiwa na roho ya uasi. Kisha tutakuja kuendelea. Kwa namna tulivyoumbwa, ni kweli Mungu ametuumba vizuri, lakini kwa kuumbwa kwako, tafadhali sana shusha kiburi. Niliwaambia jana, unapokwenda kwenye kioo pale chumbani kwako kule nyumbani, mwambie Mungu, ninakushukuru sana kwa sababu umeniumba kwa namna ya ajabu, na hata jinsi nilivyo si mimi, lakini ni wewe. Haleluya.
Amen.
Tofauti na hivyo, hutakuwa na tofauti yoyote na huyu Lucifer. Kwa hiyo ikatokea vita mbinguni. Alichokuwa anapigania ni kuiona sheria ya Mungu haifai. Kesho tutakuja kuendelea. Aliishia wapi? Imekuwaje? Ilikuwaje mpaka sasa tuko hivi? Alafu tutapata na muafaka kwamba tufanyeje, kwa sababu tayari sayari dunia imeingia katika mlolongo wa changamoto hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu sana, tunakushukuru kwa upendo wako. Umetupatia fursa ya kujifunza tena. Leo tumejifunza namna ambavyo umetupa maelekezo katika bustani ya Edeni, lakini namna ambavyo dhambi ilianza kuingia. Tubariki, tupatie nafasi tena kesho tuendelee kujifunza ili tukautambue upendo wako ambao umefichwa katika dunia hii ya leo. Ninakushukuru kwa sababu yote ambayo tunayoomba unakwenda kuyatenda. Wabariki wanafunzi katika masomo yao, wanapokuita Mungu ukaitike. Shusha viburi vyao, wapatie roho ya hekima, wakalitumikie jina lako.
Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Tamaa.
Look to Jesus,